Kwani huku ni kwenu?
Huku ni kwenu?
Unanipeleka aje? Na mtulie hapo sababu hatuelewi. Mnaleta commotion hii kijiji yote. Kwa nini? Hapana, lakini nikuulize hata wewe. Si umeenda shule? Huku si you expect ni kwa mzazi fulani, si ni kweli? Wakati mmekuja huyu ako uncomfortable na njia yako.
Hakutuambia.
No, si, unajua yeye si amewaita.
Okay, si hatukuwa tunajua hajaambiwa, juu tuliambiwa ati ako sawa.
Hapana, wacha tuone hiyo mahali. Ni wapi sasa?
So my schoolers wameamua kwenda viral after kwenda bash yenye ili turn out kukuwa ngori. So unajua unajiuliza haujaona hii video but unataka kuona the full story. So don't worry, I got you. Niko na every clip bit by bit kulingana vile story ilianza hadi mali story ilimalizia. So huyu jamaa huyu mmemwona hapo hivyo, huyo wa yellow, huyo sasa ndo mwenye bash sasa. Yeye ndio mwenye alikuwa ameweka like hiyo bash like yenyewe. Na alleged inasemekana huo boys alikuwa gardener, alikuwa like mtu wa gardeners ni wale wasenye wanga wanatoa toa mauchafu, wana trim ma fence, ma leaves zimeanguka pale hivyo wanazifanyia maintenance. Yeah, so huyo boys alikuwa anafanyia hiyo mboka huko hivyo kwa hiyo nyumba. So wenye hiyo nyumba ni mabombe, hawakuwa, walikuwa wameenda. So hapa hivi kuko na okay, unajua vile ameenda boys akaona juu since mi niko na mabeste wengi, kwa unajua my schoolers tunakuwa na mabeste wengi. Hakuna high schooler mwenye ananga beste around 10 plus. So yeye akaeka basha akaambia cause ashajua rada ni safi pale hivyo kejani, wenye keja watakuwa. Sasa ashaeka basha, ashaita mabeste wake. So mabeste wake wakatokea. Cause hakuna mtu mwenye anaweza kataa bash. Nani akatae bash? At the end of the bash hakuna mtu mwenye atakataa. So mabeste wake wakasema sisi tuko sawa, tutatokea. Si wakatokea. Sasa sijui huyo madhe ni house help. Sasa huyu madhe sijui ni aku hiyo siku, sasa akaamua arudi kuchukua kitu ama kuna something tu wenye kitu ilimwambia tu arudi. So huyu madhe, unajua kitu ya kwanza millennials manze, mnakuanga na roho ingine like hao sisi sijui what treat sijui okay, waelewangi maGen Z kitu ya kwanza. Alafu millennial ni wale watu wenye wanaamini kitu wenye hao wanataka ndio right. So huyu madhe ni mtiaji, huyu madhe ni mtiaji mbaya. Huyu madhe ameleta ngori.
Stumedi tu, hatuna kitu illegal, stumedi. Dero. Stumedi, hatuna kitu illegal.
Madhe amefika hivi, apata hata siwezi. Wewe niambie, unaweza jua watu threat na unaweza jua watu wenye wamejipata hapa tu kimakosa. So madhe amefika amepata mbogi ishafika. Kwanza before hata tufike hata kwa hiyo madhe, hii mbogi ilikuwa inajinice. Ilikuwa inajinice tu. Walikuwa okay, hawakuwa na anything illegal of that nini, hakuwa na bangi, hakuwa na any. I think ni walikuwa wameanza kujipanga panga. Unajua sherehe lazima mfike kwanza ndo muone madem alafu ndo mwanze kuchanga. So huyu madhe vile alifika, amepiga nduru. Huyu madhe anapiga nduru, stingo wengine ashakishadi alarm. Na ujue hawa si ni wadogo. Hawa si ni wadogo.
Watu wameruka. Watu wanaruka hivi.
Si ati amefika hapo akapata wase wamebonda masura zingine ziko na ngozi ya avocado mbaya. Si ati amepata watu kaa zi. Amepata watoto na akaanza kupiga nduru. Mimi nataka tu uchukulie, uangalie kitu kwa hii situation. We imagine watu mob justice ingeamua kufanyia like ipate, cause kuna time venye huyu mama alianza kupiga nduru, kuna wenye walianza kuvuka like na fence, walitokea like juu ya dirisha wakaanza kupitia kwa mabati waruke kwa fence. Kuna wenye waliruka na wakahepa. Then sasa kuna wenye walishindwa kuruka.
Mi wochi wao hawezi nivunja kidole, cheki. Ni mbaya, nimevunjwa kidole. Wa.
Obvious, kuna kuanga na wale watu wenye hawayuko nini flexible. So hao walishindwa kuruka. Hao ndio sasa wenyewe ilibidi warudi ndani.
Waanze sasa kucommunicate na huyu mkoro. Kwa sababu mkoro bado anapiga nduru at this point. Mwizi, sijui wezi. So huyu soja, kulikuwa na soja fulani, si sidhani kama ni soja, ni mtu tu. Yeye kusikia mwizi aka round hiyo side ya nyuma kwa sababu alikuwa anavuka na fence ya nyuma. Akaattack huyu mtoi mmoja na akamvunja kidole. Kwa sababu ya ujinga ya huyu mama. Ati mwizi, mwizi, sijui ashaeka hadi alarm. Then makarao wakafika.
Ndio masanse, tulia.
Tulia, tulia. Ni wangapi?
Baraka sijaruka.
Wewe, habari zenu?
Nzuri.
Mzuri.
Iko shida gani?
Kam kuja.
Ngoja. Pole pole tu, hakuna pressure.
Kufika, okay, kitu mzuri ni ati hao makarao wako atiaje. Hiyo tu ni kitu mimi naweza sema at this point. Because mi kulingana na vile mimi najua makarao wengine hadi wanakujanga like hata hawataki kusikia kitu, Mariamu ishaletwa, mshaingizwa hapo hivyo ndani, kila mtu anajipata stenje. So hao makarao wakuwa hivyo. Vile hao makarao alifika, huyu mkoro sijui anaanza sijui kusema sijui bado sijui mind you bado huyu mkoro bado apologize asema hii manze hii sasa sijui ati nini watu hii sikuwa najua ni wana nini zianza kusema sijui ati hii nyumba sijui sio huyu boys, mbona mnafanya nini kwa hii nyumba sijui nini. Na hii ni kitu
Tunamjua, so tunajua ni kwao. So si ndo ametuleta tuchii kwao. Tukae. Mwende mkachilwa huko, amempeleka bedroom yake. Hiyo bedroom umeona kuwa yake moja hivi ama ni
ange handle yeye mwenyewe, hadi hakuwa anahitaji sijui kunini kuita sijui mapolisi, kwa sababu hakuna mtu amempiga, hakuna mtu amemuongelesha vibaya. Yeye ameingia tu all of a sudden boom, ashaanza kuwaka for no reason.
Jasmine, unasema?
Tumebambwa.
Anyway, millennials hatutai understand. So hao makarao kukuja wakapata ni watoi, wakawapatia hapo hivyo maspeech zao moja mbili tatu, because at the end of the day sidhani ka okay, hao ni watoto tu, hata niko sure most of them hawajafikisha 18 years, so hii ni kesi haiwezi enda mbali. Wakawapatia hapo hivyo advice nini nini, wakaambia mkienda kwa mtu lazima mpige research zenyu, msiendange tu ati mnaingia tu anywhere. Hawa watoi
Mtu akivunjika atasema hakuna kitu ya kucheka hapa.
Ataambiaje mzazi wake?
Akivunjika mguu itakuwa nini?
Afadhali utulie mahali huko kama huko na makosa, utulie mahali huko.
Eh? Kwani sisi are we animals?
Si tulitulia, si tulitulia,
No, no, lakini how would you feel mmoja yenu ameenda, sababu kuna watu nasikia wamerukia pale juu wakaanguka huko.
Hiyo kurukaruka kupanda hiyo nini na unaruka. Ukivunjika mguu.
Akianguka akufia hapo, how will you feel?
Watu wangapi? Watu wangapi wameruka huko? Wangapi wameruka huko?
Acha niongee. Honestly, hadi tuliwa advice wakakataa kutusikia.
Mlikuwa wangapi?
No, sikatai, lakini
Mlikuwa wangapi?
Hadi
Hata ijapita 10 tulikuwa tu
hapa tuko 10.
12. Mimi nikikumbuka tulikuwa tu 13 na tulikuwa huku. Akasema aje Mwasa akatuambia aje tunashuka chini.
Wacha niite Land Cruiser tuende station tuandikie kila mtu.
Ah, ya nini? Mimi ungetupata na ngoi hapo tungeitikia.
Hapo tungetupata na kitu ingekuwa shida, lakini first mmeingia nyumba ya wenyewe bila mwenyewe kujua.
Ndio maana nimesema
Si mwenye nyumba.
Okay, kitu funny ati hawa watoi bado walikuwa wajasiri, walikuwa na bonda. Because kuna karao mmoja alikuwa amesema ati anataka sijui kuwapeleka ndani. Hawa watoi wako like z, hakuna kitu mbaya sisi tumefanya. Sisi tumeitwa na tukakuja kupiga sherehe kwa muri wetu. Na hakuna kitu yoyote mbaya tuko nayo, mnaweza search, mkipata kitu mbaya mtatushika. So hapo hivyo hakukuwa na any evidence ati inaweza sema ati hawa watu washikwe sijui wanafanya kitu mbaya, no. Na plus hiyo nyumba ilikuwa kubwa, hiyo nyumba ilikuwa ndogo ati ushikwe ati sijui kujua, ingekuwa ka bedsitter maybe wangeshikwa cause bedsitter na hao wasee wote cause walikuwa wengi. Hiyo nyumba ilikuwa big, so nani kaa kulikuwa na kesi hapo hivyo. Yeah, so huyo mokoro naye na kimdomo kyake sijui nini alibenefit, alikuwa anapiga nduru zingine wazimu.
Hebu ya mwisho tuendelee. Tumewasuta. Tumeenda, tumetoka.
Mimi nimesikia hayo. Sasa vile mmenisukuma, mimi nikafikiri niwezi. Kwa sababu alamu imelia.
Tukidigi sanse. Tukidigi sanse.
Natoka spoon na misi mkale.
Lakini wamama watiaji, unashinda kwa shida yao ni nini? Wacha watu wapige sherehe wewe. Okay, niambieni hapo hivyo comment section, nyinyi mna feel aje kuhusu hii story? Huyu mama mtiaji alikubamba ama kukubamba? Mimi kwanza, kitu ya kwanza mimi nasikia alinifika tu shingo cause ana shout ile mwizi. Sawa, sawa angechomwa. Sawa angechomwa. Wacha ujinga. Fikirieni nyinyi wamama watiaji, kwanza wamama yuko kwa plot sijui fikirieni. Fikirieni. Mnaweza angusha watu kwa shida. Yeah, so hiyo nimekuwa video yetu ya leo. Niambieni hapo hivyo comment section ni nini nyinyi mna feel, nani amekubwa kwa hiyo situation? Yeah, na nani amekubamba kwa all this situation after kuona hizo videos hizo zote zenye.